Health taxes ambazo combine nazitaja ni tobacco, alcohol na sugary beverages. Wizara ya Afya ilituletea cumulatively kwamba tukikusanya kodi zifuatazo tutavuna bilioni 389, na hii inatofautiana na ile 7.5 ambayo tumetoka kuiangalia. Saruji, vyombo moto chakavu, cables, satellite. Tunaiona hii ni encouraging, lakini waheshimiwa wabunge, niruhusuni kwa dakika chache niwalete kwenye tathmini ambayo WHO mwaka huu ilishirikiana na Tanzania kuziangalia upya health taxes na kutuashiria tuna uwezo wa kuvuna bilioni 500 kila mwaka, zote zikaenda kwenye universal health coverage. Nikianza na tobacco, wametoa clear recommendation kwamba Tanzania is under taxing tobacco products. Sisi tuna asilimia 31 ya retail price ya packet. Ikilinganishwa kwenye Afrika kuna asilimia 45 nchi za Afrika cumulatively. Kenya ukitazama excise tax yao, wao wanatupita mara 5 kuitax tobacco. Globally average per retail price ni asilimia 63. Ina maana sisi na global average peke yake sisi ni nusu au mara mbili ndio ipo duniani. Kazi bado ni kubwa ya kufanya. WHO wana recommend nini? Nchi zote zifike asilimia 75. Watanzania sisi tuko 31. Na Mauritius, Mwafrika mwenzetu, yeye ana asilimia 78. Kwa hiyo hapa kuna masala ya kujiuliza, huu kweli ni wakati wa kuzifumbia macho hizi taxes, pahala ambapo wafadhili wa afya wameondoka, pahala ambapo tuna nia thabiti ya Dr. Samia Suluhu Hassan kutoa bima ya afya kwa wote, pahala ambapo nchi inaamua kwenda business unusual kutoa healthy population. Tuna haja mwaka huu 26-27 kuiangalia tobacco. Sigara imekuwa more affordable over the years. Na kwa sababu gani? Uchumi wa Tanzania umepanda, kipato cha Tanzania kinapanda. Sigara ikibaki pale pale, maanake sigara inakuwa rahisi zaidi. Mimi nikichora curve mbili hizi nitasema kwamba sigara inapungua ughali wakati nchi nyingine za Afrika zote zinapandisha ughali. Kwa nini Tanzania inapingana na nchi nyingine zote kwenye hili swala la tobacco? Kuna namna ambavyo tax avoidance inajitokeza kutokana na structure ya tobacco inavyokuwa taxed. Vipengele tele vya kupishana pishana, sigara yenye filter, sigara isiyo filter, sigara yenye hichi, sigara yenye kile. Kwa nini kusiwe na tax moja ya tobacco? WHO ikatoa two recommendations, kuwe na tax moja, na tax hii sio lazima asilimia 30 ipande moja kwa moja mpaka 75. Ina uwezo wa kupanda taratibu kwa miaka mitatu, 20 20 20, ili kidogo nchi iweze kujipanga na hii kodi. Tutavuna nini? Naomba nitoe nambari. Tukipandisha 20 mwaka huu inatupeleka kuvuna bilioni 500. Hii ni WHO combined assignment na Wizara ya Afya Tanzania. Mwakani tutapata bilioni 570, mwaka unaofuata tutapata bilioni 647. Tunajiuliza wapi tutapata pesa za universal health coverage. Consumption itapungua kwa asilimia 2. Magonjwa yataondoka, magonjwa yatokana na tobacco. Na ninazungumza cha kwanza, premature deaths tunaweza kuziondoa. Hii ni nchi ya champion. Tunajiuliza tutapata wapi pesa za kwenda kuwapa free care wasiojiweza, mama, watoto, kujenga facilities zinazolinda utu na uzazi. Sasa kumbe alcohol inaweza kutupa zaidi kuliko tobacco, kwa sababu market value yake ni kubwa, consumption ya watu ni kubwa, ina uwezekano ikatupa 500 nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii trilioni 1 ya afya tunaihitaji sana. Si wakati wa kufumbia na macho tukawatazama wavuta sigara wakijiathiri wenye wao, wakiwaathiri wanaozunguka kuenjoy moshi wao. Ni lazima tushushe consumption, tupandishe revenues, tukawatibu wa Tanzania.
Na asante sana Mheshimiwa Ziana.
Mheshimiwa, dakika moja naomba nimalizie sugary beverage. Sugary beverages tunazipa asilimia 1.5, ndio tax tulioitunukia kwa furaha kabisa. Nchi ambayo ina NCDs, magonjwa yasiyoambukiza, asilimia 66 ya magonjwa yanayokwenda hospitali. Watanzania wanaumwa, tunazifumbia macho sugary beverages.
Inakuwaje Coca-Cola itakuwa na tax inayokaribiana na maji? Kwa nini tusiondoe kodi ya maziwa tukapandisha kodi ya sweet beverages? Asilimia hii 1.5 ni ndogo kuliko nchi nyingi Tanzania na Afrika na duniani, na bado tunakuja kuona idara ya kinga mwaka uliopita ilikuwa imepewa fedha sifuri. Tutapona vipi bila prevention? Naomba kuunga mkono hoja, yaliyobakia nitawasilisha kwa maandishi.
Asante sana. Tunaendelea na Mheshimiwa Naomi Duncan Mwaipopo, Mheshimiwa Tina Andrew Chenge, Mheshimiwa Kiza Mayeye ajiandae.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nashukuru kwa nafasi.